Yes, taarifa ambayo iko on trend kwa sasa ni issue ya mwalimu Robatinho kuondolewa au kufukuzwa kazi na waajiri wake ambao ni Simba pamoja na kocha wa viungo. Kwa mtazamo wangu mimi nafikiri issue ya kumuondoa kocha wa viungo kwangu mimi naungana na viongozi wa Simba moja kwa moja, kwa sababu timu toka imeanza ligi mpaka leo ukitazama inavyocheza ni timu ambayo haina muunganiko. Sio kwamba haina muunganiko kwa maana ya kwamba mbinu za mwalimu zimefeli, hapana. Yaani hawako physical, hawana utimamu wa mwili kabisa. Yani timu inacheza, kuna muda inakata pumzi, muda ambao utarajii kwamba ni muda wa kukata pumzi. Unaangalia reaction ya wachezaji wanavyocheza ni kama hawako timamu kimwili. Ni kitu ambacho tayari kocha wa viungo alikuwa ashafeli katika mafunzo yake kuimarisha wachezaji. Inaonekana yani ukitazama Simba wanavyocheza tofauti na timu zingine kabisa, ni kwa maana ya physically. Moja kwa moja hapo analaumiwa kocha wa viungo, na hilo mimi niliona mapema sana na nimekuwa nikizungumza mara kwa mara, hatimaye hata timu wao wenyewe kama wenyewe wameweza kuliona na kulifanyia kazi. Kwangu mimi about kocha wa viungo naungana nao 100%. Kwenye issue ya kocha mkuu, I don't know why kwamba ukitazama, kwa sababu kocha ili afukuzwe kuna statistics ambazo lazima uzitazame. Unatazama mwalimu Robatinho toka amefika Simba, mechi alizopoteza kwa msimu huu, toka msimu umeanza, mechi aliyopoteza ni mechi ya juzi dhidi ya Yanga. Sijajua kwamba kosa la Robatinho ni kufungwa na Yanga au malengo ya timu yalikuwa ni kwamba ukifungwa na Yanga unaondoka, au katika mkataba wake ilikuwa akifungwa na Yanga lazima aondoke. I don't know why, kwa sababu wamtazama Robatinho ambaye bado timu ipo makundi, ameipeleka makundi pasipo kufungwa mchezo wote, aliambulia sare tu. Ameenda kwenye Super League, ameenda kucheza na Al Ahly, club namba 1 on top kwenye renki za CAF Afrika. Wanacheza na wale Ahly nje ndani, anatoa sare. Anarudi hapa kwenye ligi, haikuwa kabla ya kufungwa na Yanga kwa hajapoteza mchezo mwingine wowote ule. Baada ya kufungwa na Yanga, maana ni mchezo wake wa kwanza kupoteza. Kaenda unbeaten mechi 29 toka kaja Bongo za ligi. Ndo kafungwa juzi na Yanga, ambao angeshinda kwa ni unbeaten ya 30. Sasa sijajua malengo ya timu ilikuwa ni nini. Malengo ya timu ni kwamba kutokufungwa na Yanga au kufika nusu finali klabu bingwa na kuhakikisha anachukua kombe la ligi. Kama ni hao malengo, Mwalimu Robatinho kufungwa mechi moja na Yanga haikumaanisha kwamba ndo katoka kwenye malengo moja kwa moja ya kuchukua kombe la ligi, kwamba ukishafungwa na Yanga umeshapotea kwenye kuchukua kombe la ligi. Ikumbukwe hata Yanga na wao wamefungwa na EF. It means kwamba kiporo cha Simba akishinda wanakuwa wamelingana na Yanga. Issue ni kwao sasa kuendelea ku maintain ile consistency ya ushindi kama ambavyo wenzao watakavyokuwa na maintain at the end of the day. Kama wataenda hivi kwamba wako sare, mechi ya raundi ya pili waje waamue wao kwa wao watakavyokutana, kwamba atakayeshinda maana ndio atakuwa na possibility kubwa ya kuchukua kombe. Wakati huo ahakikisha apoteze mechi point yoyote ile katika mechi zote zilizosalia nje na wao kwa wao kukutana. Umeona? Sijajua, lakini kwa mtazamo wangu mimi nafikiri ndani ya uongozi, ndani ya management ya Simba, nahisi kuna mahali panavuja hapapo shwari, kwa sababu ukitazama the way baada ya mechi maneno yanayozungumzwa, sidhani kama moja kwa moja yanamhusu mwalimu Robatinho Vieira kwamba hakustahili kuendelea kuifundisha Simba, labda kama kuna vitu vingine. Kama ni issue ya kwamba timu toka imeanza inaonekana haichezi kwa kuvutia, nafikiri sidhani kama ulimwenguni kote duniani ukikosa kocha wa viungo imara ambaye anaweza akawapa utimamu wachezaji, unaweza ukapata moja kwa moja timu ambayo inacheza vizuri. Sidhani, kwa sababu mwalimu atafundisha mbinu zake, atafundisha kila kitu, technically kila kitu, lakini mwisho wa siku kama wachezaji hawana utimamu, ni ngumu sana kuona kwamba wakivuja jasho la kuipambania timu mwanzo mwisho dakika ndani ya dakika 90. Kuna muda tu wataonekana wanacheza nomo sana, kuna muda watajitoa, yani ndio inavyokuwa kwenye timu. Sidhani kama kumkosa kocha mkuu, kocha wa viungo ilikuwa ni njia sahihi ya mwalimu Robatinho kuonekana kwamba timu ina perform vizuri. Ili timu iperform vizuri inaendana hivyo vitu viwili, kwamba kocha wa viungo lazima iwe imara au imara. Baada ya hapo ndo kocha mkuu anakuja kutazama mbinu zake. Mi sijajua kwa Simba umetazama vipi, lakini kwangu mimi about kocha wa viungo yes, naungana nao 100%, lakini about kocha mkuu I don't know why, labda wao wana sababu zao wenyewe.